50 kidney patients at the Malindi Sub-County Hospital are staring at death following the collapse of dialysis machines at the health facility's renal unit. Only one out of the 8 machines are working, forcing health workers to reduce the time a kidney patient stays at the machines from the usual 4 hours down to 2 to accommodate more patients. According to patients, the problem started last year when 5 machines collapsed, forcing the county government to install 3 new ones, which have also broken down, leaving only one. The patients are calling on Governor Gideon Mung'aro to personally intervene and save the patients from imminent death. They further urged Governor Mung'aro to remember his campaign pledge that he will buy 10 dialysis machines at the facility as well as revamp the health sector in the county.
Zinakufa moja moja mpaka zote zinaisha. Sasa hivi zimekufa. Mwaka jana tulikuwa na the same same problem, wakatuletea mashini mbili, mashini tatu. Zile mashini tatu zikafanya mbili, moja haikufanya. Hakuna venye ilifuatiliwa mpaka sasa, zile zingine nazo zimekufa zote.
Na pia pale tunapata kuna vitu vingine, hata kama kuna mashini inafanya, tena kuna vifaa vingine vinakosekana kama dialyzer pale, hata kama vingine viko, lakini kama hiyo haiko, hakuna kufanywa dialysis.
Na tukienda kutafuta services kwengine tunawaambia tunatoa cash, kwa sababu NHIF wametuambia tunasumbua sana hospitali zingine, kwa sababu tukienda hakuna claims zinafanyiwa, alafu hospitali zilipwe. Saa hizi refuge ambayo tuko nayo ni kwenda pengine Taufik na Mevi, na hiyo tunaambia tutoe cash ya 12,000 per session, na hapa venye hali zetu ziko hakuna venye tunaweza toa 12,000.
Wakati huu Mung'aro alipochukua mamlaka, tuliona at least tutapata mabadiliko, na hakika akatuahidi Malindi kutakuwa na mashine 10. Imekuwaje? Hadi walio tulipata mashine 3 sote.